Ni jambo gumu. Mimi ndo nimemleta Isaac leo. Isaac Muyenjwa Malibwa Gamba ndo majina yanayofahamika kote. Leo hii unaongeza jina moja, marehemu. Yoyote kati ya hiyo utakayotaja basi marehemu. Nimemleta Isaac ambaye nashauriana naye, tunaishi naye akiwa hana uhai tena. Azungumzi kama ulivyomuona. Kwa hiyo si jambo la kawaida, na tumezoea wakati mwingine kuona mtu akitaka kufa kwa na ishara, pengine anaugua kidogo au ana matatizo fulani, lakini haikuwa hivyo. Kwa hivyo tuko katika mtanziko, tuko katika wakati mgumu. Sababu alifanya kazi Jumatatu, akafanya kazi Jumanne, Jumatano alikuwa anapumzika. Kwa hiyo nimekosea, ni kwamba yeye alifanya kazi Jumatatu, Jumanne akawa anapumzika, Jumatano akawatakiwa afanye kazi. Ndiko ambapo watu wamestuka kwamba haonekani kazini. Wenyeji kama ni wenzake wakanipigia simu mimi kunieleza kwamba nikiwa off mtafute Isaac hajaingia kazini leo. Ndo hapo mashaka alipoanza. Tukafanya jitihada.
Mpishe hodi mahali ambapo wapo, hata wengine wakiwa wamestaafu, lakini mnaweza kupata mawili matatu yatawasaidia katika kazi zenu. Kumekuwa na changamoto kubwa hasa kwa sekta hii ya utangazaji. Vijana wengi hawatangazi kama vile ambavyo tulikuwa tukivutiwa na utangazaji wa miaka ya nyuma, kwa sababu tayari wengi wanajiona wanajua zaidi. Kumbe kazi hii, Kaka Tido kasema mwakani anatimiza miaka 50 ya utangazaji. Mimi mwakani nitatimiza miaka 40 ya utangazaji, Mungu akipenda. Lakini bado kila siku najifunza, kila siku nauliza, hata kwa wale watangazaji au waandishi chipukizi. Kuna mambo mengine inabidi uulize ujue, kwa sababu usipouliza utaenda kuropoka hewani, wewe ndio utaonekana ovyo. Samani, siku hizi mnasema hovyo, wakati Kiswahili ni ovyo. Kwa hiyo ni wakati wa kujifunza, ni wakati wa kushikamana. Tumeona kada au asasi mbalimbali zinapokutwa na shughuli yoyote tu, isije kuwa kifo, lakini shughuli yoyote, basi wale walio karibu na asasi hizo huwa wanajitokeza kwa wingi sana. Wachezaji mpira akipata matatizo, wachezaji mpira wenzake wanajitokeza, wasanii hivyo hivyo. Mimi naomba tuzidi kushikamana, lakini pia waandishi wa habari niki include na watangazaji na wote wenye tasnia hii, huu ni wakati sasa wa kuchota hekima.
Yaani kiujumla unaweza ukamzungumziaje?
Naweza nikamzungumzia marehemu. Alikuwa kwanza active kwa kuipenda kazi yake, alikuwa ni mwandishi mzuri sana, lakini vile vile alikuwa ni mtu ambaye anajichanganya sana na watu na alikuwa karibu sana na mimi pia.
Naomba ndugu wa marehemu, naomba muone Samuela kwa ajili ya utaratibu.
Ndio maana niliposikia amefariki Jumatano nilishangaa, kwa sababu Jumatatu alinipigia simu lakini sikuipokea, nilikuwa na shughuli nyingine.
Kwa wale lakini wanaosafiri kwenda Bunda leo, maana kuna wanaondoka leo na wale wanaondoka kesho.
Mimi nikampigia Jumanne, nilipoona hakupokea nikamtania, kama kawaida yetu tunapigiana simu na kutaniana. Nikamtania nikamwambia, nimeona miss call yako, basi naomba uniletee perfume. Sasa kinachoniumiza zaidi sielewi alitaka kuniambia nini, lakini Gamba ni mtu ambaye penda sana kazi yake na alikuwa ni muwazi, yaani kitu chochote ambacho atakiona kimeenda sivyo lazima atakuwa mkweli, na alikuwa anatetea na kusimamia hoja yake.
Na wale pia waliojiorodhesha, naomba pia muone Maya na namna nzuri ya kuweza kuanza. Wale waliohusika kupamba eneo letu tunawaomba, na naomba muone Rukia Mtingwa.
Sasa kwa waandishi habari ambao wanachipukia, lakini pia ambao tayari wapo kwenye tasnia wana majina, lakini yani waige nini, kitu gani kutoka kwa Gamba?
Wale waliohusika kutupambia eneo hili leo, naomba tumuone Rukia Mtingwa hapa mbele.
Waige kupenda kufundishwa siku zote, wapende kujifunza, wakubali kukosolewa, wajichanganye sana, wasitumie ule umaarufu kwamba kwa sababu wao ni maarufu basi wafanye wanavyotaka. Hapana, wasimamie ile misingi ya kazi kama alivyofanya Gamba, na ndio maana akafika mbali. Kama ulivyosikia historia yake, ameanzia mbali, lakini baadaye amefika mbali mpaka redio za nje kwenda kufanya kazi. Ni mtu ambaye alikubali sana kazi yake kwa kufuata ile misingi ya utangazaji.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa unamfahamu marehemu, unaweza ukamzungumzia vipi kwa ujumla?
Gamba alikuwa ni mtu wa watu kama ulivyoona, lakini Gamba hakuwa na majivuno. Gamba alikuwa anaishi maisha ya kawaida mepesi kabisa ambayo hayakuwa na complications. Gamba hakuwa mchoyo wa taaluma yake, wala Gamba hakuwa mchoyo wa upendo wake. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi kwamba Gamba ametuacha Lakini ametuacha wapweke, kwa maana ya kwamba upendo wake hautasahaulika. Hatuwezi kumsahau kwa jinsi ambavyo alikuwa anashirikiana na waandishi wenzake wa habari, wanahabari wenzake katika kila ambacho alistahili kufanya kwa wakati. Hakuwa mchoyo wa taaluma, hakuwa mchoyo wa kufundisha, lakini pia kufundishwa, na alikuwa akiuliza, alikuwa akiunganisha kati ya wanahabari na wasio wanahabari.
Wale wanaume, naomba wanaume tulioko hapa tujipange kama tulivyompokea mwanzo Gamba. Naomba tujipange tena mstari mmoja. Kama mnavyofahamu ya kwamba maziko ni Jumatano, leo ni Jumatatu.
Kwa waandishi ambao wanakuja wanatakiwa waige mfano gani kutoka kwa Isaac?
Gamba alikuwa kwanza mvumilivu, ukifuata historia yake amepita kwingi na hakuna mahali ameacha alama mbaya.
Kwa hiyo tutamrejesha tena ndani kidogo Gamba kwa ajili ya maandalizi mazuri ya mwisho ya safari. Kwa naomba wanaume tujipange mstari hapa
Kwa hiyo unapoondoka mahali pia usiondoke vibaya.
ili tumrudishe akaandaliwe vyema sasa kwa ajili ya safari, kama unavyojua safari maziko ni Jumatano.
Lazima tumkumbuke Gamba pia kwa sababu Gamba hakutaka watu wawe mbalimbali, alikuwa kiunganishi.
Lakini baada ya hapo zoezi ambalo tutachukua muda mfupi tu, msafara wetu utaanza, kwa sababu kila kitu kiko kama ambavyo tumekipanga.
Tujifunze kujiunganisha, kupendana, kuheshimiana, kuthamini na kupenda kazi. Kuifanya kazi kwa wito, sio unafanya kazi kwa sababu unapaswa kulipwa, no. Unafanya kazi kwa sababu unapaswa kufanya kazi na uifanye kazi yako vizuri.
Isaac nazungumzia kwa vitu viwili, kwenye maisha yake ya kawaida na kwenye maisha ya kazi. Nikianza kwenye maisha yake ya kawaida, kama sifa zote ambazo umezisikia kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanamzungumza, Isaac alikuwa ni mcheshi. Isaac alikuwa wakati wote ni mtu wa utani, na Isaac alikuwa anataka kila wakati mtu uwe na furaha, na alikuwa akikuudhi ni mwepesi kukuomba msamaha na ukimkwepesha. Alikuwa ni mtu muwazi sana kwa 100%. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, na kama kitu akiamini na akitaki ataki kweli. Huyo ndo alikuwa ni Isaac Gamba. Lakini tabia ya kutetea watu, alikuwa hapendi sana kuona mtu anaonewa. Wakati wote alikuwa tayari kusimama kuona kama mtu unaadhibiwa basi uadhibiwe kwa sababu ya uhalali wa ile kosa ulifanya, lakini kama huna tatizo lolote, Isaac alikuwa anasimama kidete kuhakikisha kwamba anakutetea. Lakini ukija kwenye kazi, Isaac alikuwa ni mmoja kati ya hazina kubwa. Alikuwa kwanza anapenda kazi yake, ni mtu ambaye kila wakati.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.